Ndipo nilipokosea. Akaeleza sehemu nyingine, akauliza, kama moyo wangu ulishawishika kwa mwanamke, nami nimeotea mlangoni pa jirani yangu, ndipo hapo mke wangu asage kwa mwingine, na wengine na wainame juu yake. Kama macho yaliwahi, moyo uliwahi kushika. Yaani ni mahangaiko, kama vile tunavyohangaika. Kitu gani kimetokea kwa ndugu yetu? Hatuwezi tukanyamaza bila kuhangaika, tunahangaika. Ni kitu gani kimetokea? Sababu yake ni nini? Na yeye huyo alijiuliza, akasema labda ni hili, labda ni lile, lakini hakupata jibu. Akajiuliza tena, akasema hivi, ikiwa nimefanya dhahabu kuwa tumaini langu na kuiambia dhahabu safi, wewe utegemeo langu, kama nilifurahi kwa kuwa mali yangu yalikuwa mengi na kwa sababu ya mkono wangu umepata vitu hivi, kwa kweli Mungu nieleze, je, kuna mahali popote nilifurahia kwa sababu ya mali iliyokuwa nyingi? Hakupata jibu. Kauliza swali lingine gumu, kama nilifurahi, je, kuna sehemu nilifurahi kwa kuangamia kwake huyo aliyenichukia au kujitukuza alipopatikana na maovu? Kuna mahali popote adui yangu alipojikwaa, adui yangu alipokamatwa, adui yangu alipopata mabaya, je, kuna mahali popote Mungu ambapo nilifurahia mimi nikafurahi? Mungu akanyamaza. Alipouliza maswali yote haya kama tunavyojiuliza leo, Mungu katika sura ya 38 akamjibu haya. Na alianza kwa sentensi ngumu sana. Sura ya 38 ngumu sana. Anasema hivi, ndipo Bwana akamjibu Ayubu, sura mstari wa kwanza, katika upepo wa kisulisuli na kusema, ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Mstari wa tatu akasema, basi jifunge viuno kama mwanaume. Kama wewe uliyeniuliza maswali ni mwanaume, sasa nakwenda kukujibu. Jifunge kiuno. Maswali ambayo tunajiuliza. Mhubiri wa juzi alisemaje? Anasema kulima anapolima, mahindi yanapoota kisha kukomaa, anaamua chukue hili, hili nichukue nikachome, hili sijui isage, hii ibaki mbele. Anaamua. Mungu ndivyo alivyoamua. Ameamua tu alichukua hindi ambalo halijakomaa sana, alichome. Ameamua. Na wewe ambaye umewekwa mpaka usagwe na mashine, usije ukafikiri wewe ni bora kuliko huyu. Na wengine mmewekwa kuwa akiba.